ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika huu muda baina al-maghrib wal isha tutakuwa na muhadhara badala ya kuwa na darasa. Tutakuwa na muhadhara, maana tuzungumza baadhi ya mambo ambayo yatakuwa mengine yapo katika huo mudhakira mliokuwa nao na mengine hayatakuwepo. Na ratiba ya darsa itaendelea kesho baada salati al-fajr insha Allah. Pia kuna mabadiliko mengine katika upande wa ratiba baada ya kushauriana, tutayataja baadaye. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo katika upande wa ratiba kwa maslahi ambayo tumekaa kushauriana kwa hivi. Na muhadhara huu hautakuwa mbali na mafungamano ya darasa ambazo zilikuwa zikitolewa kuanzia asubuhi na Ustadh Arafat. Malengo makubwa kuweka muhadhara huu ni kwa ajili ya kujibu au kutekeleza ombi ambalo lilitolewa mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza na mmoja katika wanachuoni wa Kishia au na mmoja katika mashekhe wa Kishia. Sisi tunafahamu kwamba kwa miaka mingi katika nchi yetu ya Tanzania Mashia wamekuwa wakitumia au wakuyatumia masufi kwenye kupenyeza ushia wao kwa kiasi kikubwa sana, na mashekhe wa kisufi wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa mashia. Mazingira ambayo yametengenezwa kwa muda mrefu mpaka ikafikia hatua kwamba mtu ambaye anasimama kuzungumza mashia basi huyo ni mwahabi, si katika Ahlus Sunna. Na mawahabi mtazamo wao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hiyo hali imekwenda kwa muda mrefu sana na imetugharimu kiasi kikubwa sana. Ikafikia hatua unapokwenda kuomba nafasi ya kuzungumza katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Waislamu na ukajulikana ya kwamba maudhui ambayo unataka kuizungumza ni maudhui ya Ushia, huwezi kupewa nafasi, haupewi nafasi, kwa sababu ukizungumza mada ya Ushia utavuruga umoja wetu. Kwa ikatengeneza mazingira ya kwamba mtu ambaye anazungumza mashia huyo anavuruga umoja wa Waislamu, na yule ambaye anawakumbatia mashia yeye ndo anailinda umoja wa Waislamu. Haya yanazungumzwa na athari yake ikawa inaonekana katika jamii. Lakini kwa hikma ya Allah, Fadhala zake mwanzoni wa mwaka huu 2023 katika sherehe za wenzetu, baadhi ya mashehe wakawapinga mashia hadharani na kuwakataa kabisa kwamba hata kwenye maulidi zetu hatutaki kuwaona, sababu wao wanatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile jambo pia ni pigo kubwa sana, na mpaka wa leo jambo linawashughulisha sana. Wanatafuta kila aina ya njia waweze kuliondoa, sababu wameshapigwa marufuku wasihudhurie tena kwenye maulidi. Sasa Shia ukimkataza asihudhurie kwenye maulidi, tayari umeshamnyima nafasi ya yeye kupenyeza ushia wake katika jamii, na kule kuonekana ya kwamba yeye si katika sisi au sio mwenzetu ni tatizo kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo kuna harakati nyingi baada ya mashekhe kusimama na kulijibu hilo, kuna harakati nyingi mashia walizifanya. Miongoni mwa harakati hizo iliandaliwa kongamano la amani mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, iliandaliwa kongamano la amani. Kongamano hilo, mmoja katika mashekhe wa Kishia ambaye anaitwa Muhammad Abdu alisimama akazungumza. Katika aliyoyazungumza alionyesha mazingira kwa wale ambao waliohudhuria kwamba mashia hawatukani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawalani wala hawasemi vibaya. Hilo ni jambo la uongo, sio kweli. Na kuthibitisha kwamba ni uongo, sio kweli, akatoa challenge. Yeye anasema akatoa challenge, ajitokeze mtu yoyote atuletee kitabu chetu katika vitabu vyetu vya wanaochuoni wenye kutegemewa Shia inatusema Abu Bakari la'natullahi alayhi au Umar la'natullahi alayhi. Sisi tukiletiwa kitabu hiki tutanunua kitabu hicho kwa shilingi milioni 5. Alisema maneno hayo, tutanunua kitabu hicho kwa shilingi milioni 5 au tutatoa shilingi milioni 5. Mimi nakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa kwanza ndio nilipata ile sauti. Nilipoipata ile sauti, kwa kuwa Sheikh Muhammad Abdu mimi namfahamu na namba yake ya simu mimi niko nayo, mimi niliwasiliana naye na nikamuuliza maswali mawili na akanijibu. Swali la kwanza nililomuuliza kwamba hii sauti na hii video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ni kwako, sababu kuna uwezekano ikatengenezwa. Akasema ni kwako. Haya, na haya maneno ambayo wewe umeyazungumza, ulitumwa na mashekhe wenzako kuzungumze hivyo au ni mtazamo wako wewe tu, wewe kama wewe? Akasema huo ni mtazamo wangu mimi kama mimi, wala sijatumwa. Sio labda mashekhe walikaa wakaafikiana kwamba mimi nizungumze kwa niaba yao. Basi mimi nikamwambia haina shida, sisi kuna kazi tunaiandaa, tukikamilisha tutakuletea hivyo vitabu wewe. Wewe umesema unataka kitabu kimoja, letewa kitabu kimoja cha Kishia kinachotukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakinunua kwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo sisi kazi yetu ikikamilika, tutakuletea vitabu visipopungua 10. Visipopungua 10. Akasema ile, lakini ile zawadi ishaifuta. Ile zawadi ya kwamba sijui kuna milioni 5 ile ishaifuta tayari, haipo. Ambia sawa, Lakini kasi ikamilika, nilifanya hilo. Nimezungumza hivi kwa sababu ya hili ambalo tunalifanya leo litafanyika kesho. Mashia kwa sehemu kubwa huwa wanajitahidi kadri ya uwezo wao kupinga hadharani kwamba wao hawatukani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapinga kabisa hilo jambo, hawalitaki kabisa, na wanatengeneza mazingira kwa Waislamu ya kwamba si kweli, sio kweli, sisi tunazungumziwa haya mambo, tuletewe vitabu basi, tuletewe vitabu ambavyo vimeandikwa na mashehe wetu. Wanazungumza sana hivyo, na hawawezi kukubali itikadi hii sababu wanaamini ya kwamba wakikubali basi hawawezi kuwapata Waislamu, sababu Waislamu wanawapenda sana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda sana kwa sababu juhudi waliotoa masahaba ni kubwa, haiwezi kupigiwa mfano. Kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye Uislamu wake umekamilika, akili yake imekamilika, hawezi kukubali akisikia sahaba wa Mtume anatukanwa au anasema vibaya, hawezi kukubali. Kwa hiyo wao watakapodhihirisha hili jambo, watakapolidhihirisha hili jambo hadharani, ina maana ya kwamba hawawezi kuwapata Waislamu. Kwa lazima hili jambo walikane. Na wewe utakapowaambia kwamba wao wanawatukana masahaba, wenyewe watakwambia nyinyi masunni ndio mnaotukana masahaba, sababu kwenye vitabu vyenu kuna matusi mengi dhidi ya masahaba. Sisi hatuwatukani masahaba wala hatuna tabia kutukana, sababu jambo la kutukana katika mambo ya haram Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Sasa malengo makubwa ya mhadhara huu, mhadhara ambayo tutaendelea kuifanya katika safari yetu, kwanza ni kumjulisha Sheikh Muhammad Abdu pamoja na masheikh wengine wa Kishia waliopo humu Kondoa, waliopo hapa Kondoa, walioko na maeneo mengine, kile ambacho walichokitaka wao kwa Waislamu wakifanye, wakaomba ya kwamba waletewe kitabu kimoja tu kinachowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hilo tumelifanya, hilo ni jambo la kwanza, hilo sisi tumelifanya. Lakini jambo la pili ni kuendelea kuwaaminisha vijana wenzetu, maustadhi, duati, Waislamu wa kawaida ambao sio mashia sasa, kuwajulisha kwamba suala la itikadi ya mashia dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwalani, watukana, wasema vibaya, wakufurisha, ni katika jambo la lazima, si jambo la khiari. Yani hauwezi wewe ukawa ni hauwezi wewe ukawa ni Shia alafu unawapenda masahaba, haiwezekani. Hilo kitu hakipo. Na masahaba ambao wao wanawakubali ni masahaba hawazidi 10, hawazidi 10 masahaba ambao wanawakubali. Wengine waliobakia wote wanasema kwamba hawa ni wanafiki, ni makafiri, ni madhalim, ni mafasiki. Ila sifa mbaya ambayo wewe unayoijua anayopewa mtu mbaya katika upande wa sheria za dini, basi wao hukumu hizo wamewapatia masahaba. Kwa vile vile unapoambia kwamba mashia wanaotokana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza akasimama, jamani, sisi tumtukana Ali. Ali ni sahaba au sio sahaba? Ammar bin Yasir ni sahaba au sio sahaba? Atawataja wale masahaba nane. Wako masahaba nane tu: Ali bin Abi Talib, Fatima binti Rasulillah, Hasan na Hussein. Hawa ni watu wanne. Halafu kuna watu wengine wanne Ammar ibn Yasir, Miqdad ibn al-Aswad, Salman al-Farisi na Abu Dharr al-Ghifari. Bas tafuta sahaba mwingine wote unamjua wewe, alafu umpeleke kwa Shia kama Shia anamkubali. Kwa tunaposema kwamba wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao huwa wanajitetea kwamba sisi kuna masahaba tunawakubali, taja hawa masahaba nane niliowataja. Lakini masahaba wa Mtume hawakuwa nane. Masahaba wa Mtume walikuwa ni wengi sana, zaidi ya nane. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Isaba litamyizi sahaba amewataja wengi, kama vile vile Al-Imam Ibn al-Kathir. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu, maustadhi, wazee, wazima, usitilie shaka kabisa kwamba suala la mashia kuwatukana masahaba ni suala la kuzingatiwa. Hilo kuondoa shaka ni katika dharuriyatul madhhab, katika mambo ya lazima ya kimadhehebu, lazima. Isipokuwa sasa kinachotakiwa kifanyike hapo ni kwamba inatofautishwa baina ya mazingira ya watu fulani na mazingira ya watu wengine. Watakapokuwa wao wenyewe na wanafunzi wao wanaozungumza vibaya masahaba wazi wazi kabisa hadharani, wala hawaogopi. Lakini wakija kwa Waislamu na wanafahamu ya kwamba Waislamu hawa wanawaheshimu hawa masahaba, na sisi tukiwazungumza kwa ubaya hawawezi kukubali, hawawezi kukubali hilo jambo, watafanya takfiri. Kwa hiyo hawa ni katika malengo ya sisi kufanya hii mihadhara na kufanya hizi darasa. Lakini vile vile kabla sijaanza kuingia katika sehemu nyingine ya mazungumzo yangu, kuna haja kubwa sana ya kuondoa hofu Waislamu, kuondoa hofu tulabu ilm, maduati, maustadhi, viongozi, misikiti, madarisi mbalimbali, kwamba hawa mashia wala si wenzetu, sio wenzetu. Ningesema si wenzetu kwa maana yani hatuafikiani nao katika jambo lolote la dini, na wao pia wanajua kwamba sisi si wenzao, walijua kabisa hilo kwamba Ahlus Sunna si wenzetu. Kwa hiyo usije wewe katika fikra yako ukajidanganya au ukaona ya kwamba Shia Ar-Rafidha ni sehemu katika madhahibu Islamia. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu haipo. Wao hawakuzingatia kama wewe ni Muislamu. Shia Ar-Rafidha Al-Imamiyya Al-Ithna Ashariyya hakuzingatii wewe ambaye sio mshia kama wewe ni Muislamu. Hilo kitu halipo. Sasa wao wametoa ahadi ya shilingi milioni 5. Mimi najua sisi tuna haja ya shilingi milioni 5 wala hawawezi kuitoa. Walitoa ahadi ya shilingi milioni 5 kuletewa kitabu kimoja kinachowatusi sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunatoa ahadi kwa wao, na hii ahadi mimi naizungumza hapa na nyinyi chukueni wapelekeni, sababu nyinyi katika watu ambao wanatakiwa hili jambo walichukulie kwa umuhimu sana ninyi watu wa Kondoa. Nyinyi watu wa Kondoa inatakiwa hili jambo la Mashia lipatie kipaumbele sana, sababu ushia Kondoa umeshika kasi kwa kiasi kikubwa sana na umeshaanza kuota mizizi. Kwa lazima iwekwe mikakati ya muda mrefu, mikakati madhubuti kabisa kuhakikisha ya kwamba hawa vijana tuliokuwa nao sisi wasiweze kuchomoka kuingia katika ushia. Hilo ni jambo la kwanza, kulinda hawa watu wetu tuliokuwa nao, tuwalinde wasiingie katika ushia.
Lakini wale ambao wameshaingia katika ushia, ikiwezekana kuwatoa, kuwarejesha kwa kutawanya ilmu na kubainisha ule upotofu wao. Sasa mimi katika ahadi ambayo nimeshaitoa zaidi ya miezi kama mitatu huko nyuma, na hapa ninaizungumza tena, Shia yoyote awe yuko hapa Kondoa, hapa mashia wapo na wao wanajua, wawe wako nje ya Kondoa, na hili jambo nalizungumza mara kwa mara. Shia yoyote ambaye ana uwezo wa kutuletea sisi jambo moja, jambo moja tu ambalo Ahlus Sunna au Muislam anafanana na Shia katika arkanu Islam na katika arkanu iman, jambo moja tu, moja tu, moja tu. Yani kwa mfano Shia hajasema ya kwamba sisi na Ahlus Sunna ni kitu kimoja, ikhtilafu iliyoko baina yetu ni ikhtilafu ndogo ndogo. Alafu tukamwambia haya, katika arkanu Islam tuchukulie nguzo ya swala, hem tuelezee wewe Shia unavyoswali, alafu na huyu Muislamu namna anavyoswali, sawa sawa? Tofauti. Si tofauti kama vile sala ya madhhab ya Shafi'ia au sala kwa mtazamo wa madhhab ya Hanafia. Ni tofauti ambayo wewe ukiona swala yake utatoa hukumu ya kwamba swala hii ni batil, na yeye akiona swala yako na swala yako ni batil, kwa maana haiafikiani hata kidogo. Vile vile kile katika saumu, katika zaka, katika hija, mpaka katika shahada mbili. Vile vile katika arkanu iman hakuna nguzo hata moja namna Shia anavyoiamini ndivyo Ahlus Sunna wanavyoiamini, hakuna. Sasa kuna umoja gani wa sampuli hiyo ikiwa katika yale mambo ya kimsingi sisi hatuwafikiani? Sasa mtu Shia yoyote akitokea akaleta jambo moja katika arkanu Islam na katika arkanu iman, Shia anafanana na Ahlus Sunna wal Jamaa, mimi nitatandikwa bakora 1000 hadharani, bakora 1000 nitatandikwa hadharani, bakora. Alafu huyo Shia huyo kila jambo moja ambalo atakalolileta mimi nitampa milioni 10. Hili nishalizungumza sana, nitampa milioni 10. Unaweza kujiuliza milioni 10 unayo au huna? Itajulikana tu hapo utapokuwa ameleta hilo jambo. Na hii niliacha hapa Kondoa. Waambie sio shemeji zenu wameoa dada zenu, wameoa mama zenu wadogo, wameoa shangazi zenu na kaka zenu, ni wajomba zenu, wapelekeni hili jambo. Tuleteeni ibada moja, jambo moja tu, moja tu katika arkanu Islam na katika arkanu iman, jambo moja pia tunafanana na Ahlus Sunna wal Jamaa. Moja ikipatikana, yule bwana yule amesema utamtandika bakora 1000 hadharani, halafu pia atakupa wewe shilingi milioni 10. Wenyewe alitoa ahadi ya milioni 5 ya kununua hicho kitabu, na vitabu tutawaletea, tutawatajia, na hawatotoa wala hawezi kutoa. Sisi tutatoa shilingi milioni 10. Mchukueni hilo, ifanyeni kazi. Mkimpata akasema kwamba mimi hapa niite, nitakuja. Ehe, tueleze jambo gani? Tueleze kwamba Shia anaamini hivi katika arkanu Islam na Sunni, ahlu sunna naye anaamini hivi, alafu wanaafikiana. Halipo hilo jambo, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, yani halitowezekana hilo jambo kupatikana mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Na ninazungumza hivi kuendelea kuwaaminisha kwamba hatuafikiani katika misingi ya dini baina yetu sisi na Mashia, achilia mbali katika masala ya furu.
Ile misingi ya dini hatuwafikiani. Kwa hiyo wafikisheni wajumbe, wafikisheni ujumbe ndugu zenu, jamaa zenu, marafiki zenu na vijana wenzenu ambao wanaona ya kwamba wameingia katika ushia kama ndiyo sehemu iliyokuwa salama, kwa sababu kuna watu katika ushia wameingia kwa ajili ya kutafuta haki. Wapo watu sampuli hiyo, kaambiwa kwamba sisi tunawatetea Ahlul Bait, tunawapenda Ahlul Bait, Ahlul Bait walidhulumiwa, akaingia kule kuwatetea Ahlul Bait. Na kuna wengine wameingia kwa ajili ya maslahi, yeye anaangalia pesa tu, na ukikaa naye pia anakuambia, wale hawafai, mimi pale ninakwenda kwa ajili ya maslahi yangu tu basi, unipe hela yangu nikafanya mambo yangu. Na siku ambayo akinyimwa hiyo pesa, ushia na uache. Sasa wale ambao wameingia katika ushia wakidhania ya kwamba ni madhahabu ya haki ndio kuna Uislamu sahihi, wafikishieni huu ujumbe sababu ni jamaa zenu.